Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, nikukaribisha tena katika meza ya uchambuzi wa magazeti ya MCL ambayo ni Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Hii leo ndani ya jukwaa hili ni mimi Mosenda Jacob na kukaribisha tuandamane nawe hadi tamati kuangazia vipaumbele ambavyo leo magazeti yetu haya yameviweka kwa ajili yako mtazamaji. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi. Habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni Lukuvi aita taasisi 207 zinazodaiwa takriban shilingi bilioni 200. Hii ni kutokana na kampuni hizi kutokulipa kodi, zinahusishwa na swala la kutokulipa kodi. Ili kufahamu ni kampuni gani hizi, usikose kujipatia nakala yako ambazo tayari zipo sokoni kwa ajili yako. Lakini pia habari nyingine ya pili katika gazeti hili la Mwananchi ni uchaguzi 2020 ni ajenda mbili tu za ushindi. Hayo yamesemwa na kiongozi wa ACT Wazalendo ambaye ni Zitto Kabwe. Ili kupata habari hii kwa kindakindaki, usikose kujipatia gazeti la Mwananchi. Vile vile katika gazeti hili kuna habari kuhusiana na kwamba shule yaomboleza nyota wa kidato cha 4 aliyekufa maji, ya wanafunzi ambao walikufa maji katika ziwa Victoria, ambapo shule yake imeonyesha kuomboleza kutokana na kwamba huyu mwanafunzi alikuwa ndio kinara katika mitihani na majaribio mbalimbali ambayo shule hii wanafunzi walikuwa wakifanya. Lakini pia habari nyingine katika gazeti la Mwananchi ni kwamba polisi ya wadaka wanaume teleza imesababisha Waziri Lugola kuahirisha mikutano ili kwenda kupambana na hawa wanaume teleza ambao wamekamatwa katika mkoa wa Kigoma. Usikose kujipatia gazeti lako ili uweze kujua jinsi ambavyo hawa wanaume teleza wamekamatwa na ni nini kinaendelea kwa ajili yao. Sasa tuangazie gazeti la Thecitizen ambalo linaandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. Tuangalie habari ambazo zimepewa kipaumbele leo. Habari ya kwanza ni kuhusiana na taasisi 207 kuitwa na waziri wa ardhi ambazo zinajihusisha kwamba hazijatoa kodi ambayo ni ya takriban shilingi bilioni 200. Kugundua ni kwa nini wameitwa na waziri amesema vipi, basi jipatie nakala yako ya gazeti hili la Thecitizen. Habari nyingine katika gazeti hili ni kwamba ni wanafunzi ambao mmoja wao alikuwa ni kinara katika shule ya sekondari moja hivi. Shule nzima imeanza kuomboleza kifo chake baada ya kuzama ndani ya maji. Kwa hiyo imekuwa ni majonzi makubwa katika shule hii. Ili kugundua ni shule gani na ni mwanafunzi huyu alikuwa akifanya vipi mpaka ameleta maombolezo kama hayo, jipatie gazeti lako la Kiingereza la Thecitizen. Lakini pia Citizen pia imeangazia habari kwamba jumuiya ya kibiashara ya Afrika Mashariki imetoa ujumbe mzito kuhusiana na sintofahamu inayoendelea kati ya Rwanda na Uganda, huku ikisema kwamba ni athari katika uchumi wa Afrika au wa jumuiya hii kwa ujumla. Na ili kupata zaidi kile ambacho wamekizungumza na kwa nini wamezungumzia suala hili ambalo linaendelea kwa takriban miezi kadhaa linahusisha Kagame pamoja na Museveni, jipatie gazeti lako la Thecitizen, utaweza kupata habari hiyo kwa kindaki ndaki. Gazeti hili pia limeangazia AU, Umoja wa Afrika umesimamisha Sudan, nchi ya Sudan kutokana na kwamba jeshi limekuwa likishikilia madaraka na kusema kwamba litairejesha katika jumuiya hii mpaka pale jeshi litakavyoachia mamlaka kwa wananchi. Kwa hiyo hiyo ni kati ya habari ambazo zimo ndani ya gazeti la Thecitizen. Baada ya kumalizana na Mwananchi pamoja na Thecitizen, Tuangazie kidogo michezo na burudani katika gazeti letu la Mwanaspoti. Mwanaspoti, habari ya kwanza kabisa ni kwamba Stars yaagwa huku Amunike akiahidi kushangaza dunia. Hii ni baada ya Taifa Stars kufuzu katika kucheza fainali zile za kombe la Afrika ambazo zitaanza hapo Juni 23 katika mji wa Misri. Hivyo basi Taifa Stars ameondoka kuelekea nchi ya Misri pale ambapo itakuwa ikijikita zaidi, na Amunike amesema mambo mengi kabisa kuhusiana na kwa nini Stars itashangaza dunia. Habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti ni kwamba nyota mpya Yanga wamvuruga Tshishimbi. Kuwafahamu nyota hawa ni kina nani na kwa nini wamemvuruga kiungo huyu wa Yanga Tshishimbi, jipatie nakala yako ya Mwanaspoti. Vile vile kuna habari kuhusiana na Simba ya nasa beki mpya. Hizi ni habari ambazo utazipata katika gazeti la Mwanaspoti ili umfahamu beki huyu mpya ni nani na ametokea wapi. Jipatie gazeti hili ambalo ni la Kiswahili fasaha na la burudani la Mwanaspoti. Vile vile kuna habari hapa kabla sijasema bye bye, Simba yajitoa Kagame Cup. Kumbuka kombe la Kagame linatarajiwa kuanza hivi karibuni, lakini klabu ya Simba imejitoa. Kwa nini imejitoa? Basi uweze kujipatia gazeti la Mwanaspoti, bila kusahau kijarida cha burudani ambacho hupatikana ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Kufikia hapo basi, nikutakie kila laheri siku ya leo unapojipatia nakala zako katika magazeti haya yote matatu, ili uweze kuona kile ambacho kimeandikwa kwa ajili yako mpenzi msomaji wetu na mtazamaji wa MCL Digital. Endelea kutufuatilia katika tovuti zetu mbalimbali, uweze kuona habari hizi kwa kina kabisa ukiwa katika kupitia simu yako ya mkononi, kupitia kompyuta yako mpakato, ili uweze kuona kile ambacho MCL wamekuandalia. Endelea kutufuatilia pia katika MCL Digital kuona matukio mbalimbali na habari mbalimbali ambazo tunakuletea kila panapoitwa leo.
Subscribe MCL Digital.